Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi yaushambulia mji wa Kiev kwa ndege za drone. Urusi imeushambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev kwa ndege za drone kwa siku ya pili mfululizo na kuharibu majengo ya makazi na kumjeruhi mtu mmoja. Raia wengine wawili waliuawa na 15 walijeruhiwa katika shambulio tofauti la kombora la masafa marefu katika mji wa Zaporizhzhia kusini mashariki mwa Ukraine. Jeshi la Ukraine limesema ulinzi wa anga uliangusha ndege 59 kati ya 116 za Urusi zilizorushwa usiku kucha, na taarifa zaidi zinasema jeshi lilipoteza mwelekeo wa ndege 45 zisizo na rubani ambazo huenda zilianguka kwenye eneo la Ukraine. Mkuu wa utawala wa kijeshi mjini Kiev amesema usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku mwingine wa wasiwasi. Vile vile Ukraine imefyatua takriban risasi 50 na kurusha droni 15 katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi katika siku iliyopita na kujeruhi watu wanne. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema hayo yakiendelea, kamari ya Kursk ya mamlaka ya Kiev imeweka mbali tu matarajio ya suluhu ya amani ya mgogoro wa Ukraine. Mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasil Nebenzia anasema katika mahojiano, bila shaka majimbo mengi baada ya kuchukua hoja na maelezo yetu yanatambua kwamba kamari ya Kursk imetenganisha tu matarajio ya suluhu ya amani. Zaidi ya hayo, kwa kuvamia eneo la Urusi linalotambuliwa na mataifa yote ya dunia, vikosi vya kijeshi vya Ukraine walionyesha kwa watu wengi ulimwengu tabia yao ya kigaidi na uchokozi ambayo tumekuwa tukionya kuihusu kwa miaka mingi, alisema. Katika mkoa wa Kursk, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 260 pamoja na vifaru viwili kwenye eneo hilo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla, Ukraine amepoteza zaidi ya wanajeshi 25,420 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo Agosti 6, 2024. Na wanajeshi wa Urusi pia wamezima shambulio la kijeshi la Ukraine kwenye eneo la Nova Ivanovka siku iliyopita. Vile vile, kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Marekani Forward Observation Group imewaondoa wanajeshi wake kutoka eneo la vita katika wiki ya kwanza ya mapigano kwenye mkoa wa Kursk na kurudisha vikosi vidogo. Kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat na ishara ya wito anasema katika wiki ya kwanza ya uhasama, kundi la waangalizi wa mbele liliondoa mamluki wake kutoka hapa kabisa kwa sababu mpango yao haikufaulu. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.